Jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dawati oye! Wanafunzi safi! Kwa majina naitwa mkaguzi wa polisi Judith Mbukwa, ni mkuu wa dawati la jinsia na watoto polisi mkoa wa Katavi. Kipekee niseme asanteni sana kwa kuja katika sherehe hii ya uzinduzi wa kampeni yetu maalum ya tuwaambie kabla hawajaharibiwa. Kwa kuwa kampeni hii inatekelezwa na sisi dawati la jinsia na watoto kwa kushirikiana na polisi kata wa kata zote 58 za polisi mkoa wa Katavi, lakini pia chini ya udhamini mkubwa wa wadau wetu wengi, lakini kubwa zaidi wadau wa Plan International mradi wa Vuma. Nipende kuwapitisha machache kidogo kuhusu dawati letu. Dawati la jinsia na watoto ni kitengo ambacho kimo ndani ya jeshi la polisi na kinashughulikia malalamiko na kesi zote zinazohusiana na vitendo vya ukatili dhidi ya jinsi zote mbili. Kwa hiyo tunapoongelea ukatili tunamaanisha kwamba jinsi ya kike na ya kiume zote zinashughulikiwa ndani ya dawati la jinsia. Kwa hiyo hili sio dawati la wanawake, ni dawati la jinsi zote mbili. Lakini pia tunashughulikia vitendo vya unyanyasaji wa watoto, tukimaanisha kwamba mtu yeyote ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18 ambaye kisheria za nchi yetu tunamtambua kama mtoto kikatiba. Basi dawati la jinsia linafanya kazi katika usiri mkubwa sana, ambamo kuna watendaji maalum wenye mafunzo maalum wanaofanya kazi katika usiri ambao wamepewa ufanisi na weledi kwa kufuata kauli mbiu ya jeshi la polisi ambayo ni nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Hivyo tunapofanya kazi zetu, basi tunatamani wateja wetu waelewe kwamba usiri unazingatiwa kwa hali ya juu, na hii inaambatana na fungu la tatu la wimbo wetu wa maadili linalosisitiza utunzaji wa siri. Pia dawati la jinsia linapatikana katika vituo vyote vya polisi wilaya ya Mpanda. Tuna madawati kila maeneo, kwa hiyo usisite kufika mahali hapo, kwa sababu huduma zetu ni za masaa 24 kwa wiki. Kwa hiyo tunapotoa mawasiliano na tunapokaribisha ndani ya ofisi za dawati la jinsia, msiogope kufika kwa sababu ya giza. Sisi tupo kwa ajili ya kuwalinda na kuwasaidia ili tuweze kufikia ndoto zetu za kupinga ukatili ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Lakini tunaposema dawati linashughulikia ukatili wa kijinsia, tunamaanisha ukatili ni kitendo chochote kile ambacho mtu anaweza kafanyiwa na kikamletea athari kisaikolojia, kikamletea athari kingono, kikamletea athari kimwili au kiuchumi. Lakini tunatambua kwamba vitendo vya ukatili wa kijinsia vinafanyika ndani ya familia zetu, vinafanyika katika ngazi ya familia kabisa. Wakati mwingine tunafanya sisi wenyewe, wakati mwingine tunashuhudia vikifanyika au tunasikia tu na kufanyiwa pia wakati mwingine. Ila sasa tumekuwa watu wa kukaa kimya, wa kufumbia macho vitendo hivi. Tunatamani kwa pamoja sasa tuamke, tushirikiane kutokomeza vitendo vya ukatili wa kijinsia kuanzia ngazi ya familia, tukiamini kwamba tukipambana sisi kuanzia ngazi ya familia, basi jamii na taifa zima kwa ujumla litakuwa salama. Lakini tunapopambana vitendo hivi, tunaambatanisha na ulinzi na usalama wa mtoto, tukimaanisha kwamba mtoto wetu ili awe salama na kuzifikia ndoto zake, lazima tumlinde, tumwelekeze katika njia zinazompasa ili aweze kuzifikia ndoto zake kadri inavyotakikana. Basi sisi kama watekelezaji au wasimamizi wakuu wa sheria, ni wajibu wetu kutofumbia vitendo vya ukatili wa kijinsia macho, lakini pia kuwa mabalozi kimatendo na kimwenendo kwa watu wote waliotuzunguka, jamii nzima kwa ujumla, kuhakikisha kwamba tunatenda kama wenye mali. Tunakataa vitendo hivi na tunavikemea kwa pamoja. Tukishirikiana, tunaamini jamii yetu itaishi katika usalama na amani.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.